Wa bunge la Afrika Mashariki pamoja na wale wa mabunge ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki leo wamekutana jijini Dar es Salaam kuangalia kwa undani juu ya sheria na kanuni za uchaguzi zinazotumika katika nchi hizo. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua mkutano huo wa siku mbili, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kumekuwepo na kasoro mbalimbali katika uendeshaji wa chaguzi mbalimbali katika nchi za Afrika Mashariki, na ameelezea matumaini yake kuwa mkutano huo utasaidia kutoa mapendekezo ambayo yataboresha uendeshaji wa chaguzi kwa demokrasia, haki, usawa na uwazi zaidi.
Tumekuwa tukiendesha chaguzi zetu, lakini kumekuwa kuna kasoro nyingi. Kwa hiyo wabunge wanakaa hapa kwa siku mbili kuangalia kwa undani sheria zetu na nini wao watakuja nacho. Kwa hiyo tusubiri tuone wanapendekeza kitu gani cha kufanywa kwenye mataifa yetu ya Afrika Mashariki ili tuwe na chaguzi zilizo huru zinazofuata demokrasi.
Muone namna sisi kama wabunge na wa East Africa lolote tunaweza kuangalia how we can develop good democratic practices to help the democratization of our region, and also to see how our countries are following the legal frameworks.
Akizungumzia uchaguzi wa Zanzibar, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali imejipanga kusimamia vyema uchaguzi wa marudio Zanzibar ili ufanyike kwa amani na utulivu.
Ndiyo, Zanzibar kunarudiwa uchaguzi. Kwanza ni waombe Wazanzibari wenyewe au sisi Wazanzibari pamoja na mimi tutulie, tufuate kanuni zetu, tufuate sheria za uchaguzi, tukapige kura basi, alafu tuone matokeo yanavyokuja.
Kwa upande wake, mshiriki wa mkutano huo Adam Kimbisa amesema mkutano huo utasaidia kuchambua sheria na kanuni za uchaguzi ili kuweza kutoa mapendekezo ya nini kifanyike katika uendeshaji wa chaguzi mbalimbali katika nchi za Afrika Mashariki.
Lakini tunachoangalia ni kujitahidi basi zile sheria za uchaguzi zifuatwe kiasi ambacho watu wafanye uchaguzi kwa usalama, na ile matokeo yatakayopatikana basi matokeo hayo ni vizuri basi yakawa yanawakilisha matakwa ya wengi.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.